Imani nne ambazo zimeibiwa ndani ya makanisa. Mojawapo ni hii hapa. Nyingine ni kwamba Yesu hakufufuka. Nyingine ni Yesu hakuzaliwa. Kuna imani kama nne wandero wajifunza. Lakini mojawapo ni habari ya kuoshwa nini? Miguu. Na tunamuona mpinzani namba moja alikuwa nini? Petro. So kuna aina ya makanisa ni akina Petro ambao anasema no, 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 no. Huwezi ukaniosha mimi miguu. Haiwezekani. Lakini Yesu akasema kwamba najua ninalolifanya hulijui sasa, ila utalijua nini?
Baadaye.
Kwa mfano, tuna ibada maalum inaitwa meza ya Bwana, tunafahamu?
Yes.
Meza ya Bwana, ibada ya meza ya Bwana, Holy Communion haikuanzia mezani, ilianzia kwenye kuoshwa nini?
Miguu.
Soma vizuri, ilianzia hapa. Mbele ya safari ndo ikaja nini?
Meza.
Holy Communion. So kuoshwa miguu ilikuwa ni mwendelezo wa ibada ya Holy Communion, haikuanzia pale mezani. Ilianzia kwenye wanafunzi kuoshwa nini?